Mambo
Poa, mzima?
mzima, sijui wewe.
Nzuri. Umependeza sana. Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi tena mimi naenda zangu huko mishemishe tu.
Shoga yangu wewe na kuzurura. Sawa. Hapa nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu.
Shoga yangu, mimi nilikuwa na shida. Shida yangu ni muhimu sana na wewe ndio mtu pekee wa kunisaidia.
Shida gani? Niambie mimi tena.
Naomba unistiri mwenzio. Hapo unavyoniona nimependeza hivi, kuna sehemu naenda. Sina viatu na kama unavyonijua wewe ndio shoga yangu namba moja. Wewe ndio unanisaidia kila kitu. Ndio maana nikasema ngoja niende kwa shoga yangu akanisaidie viatu. Kwa hiyo naomba unisaidie viatu vizuri vizuri nivae. Nataka nikaonane na boyfriend wangu jioni.
Wewe nawe na huyo bwana wako mwambie kunuage viatu saa nyingine.
Kwa ndo unishushue.
Aya sawa, nilikuwa na zangu kwako ni mishemishe zangu, ila kwa sababu nakutana nayo na udugu wangu siwezi kukupinga na hiyo shida yako. Twende nikakupe ukachague, maana mimi mwenyewe kama unavyonijua pale, kaangalia kinachokutosha kizuri mwenyewe unachokitaka uchukue uondoke.
Kweli? Ah, na huku ulikuwa unaenda kwa nani? Kwa hiyo nikajichagulia.
Eh.
Haya, poa, tuondoke. Huyo mwingine umwache kwanza apumzike hapo.
Hebu twende wewe.
Halo. Tayari nimeshavipata na niko njiani navileta. Nimevipata. Sawa, nakuletea. Kama nakuona Dorine, utakavyokuwa unatapatapa, kwisha habari yako sasa. Naenda kukupoteza kwenye ramani. Kila mtu atakuona kama kinyesi. Haiwezekani kila bahati uwe nayo wewe. Kazi nzuri wewe, mafanikio wewe, kupendwa wewe. Naishia kuwa kama msindikizaji tu, haiwezekani. Ni bora tukose wote. Shoga yangu.
Karibu.
Bora hata nilivyokukuta. Mambo vipi?
Safi, za kwako?
Salama.
Na polo yako kwatu.
Nimefurahi sana. Mpenzi wangu alinisifia nimempendeza sana. Kusema kweli umenistiri unajua. Bila wewe sijui ningefanya nini.
Usijali Debora, mimi ni rafiki yako. Cha kwangu ndo cha kwako wewe. Kwa hiyo usijali. Chochote utakachokitaka utakipata.
Haya poa, ngoja mimi niende basi.
Subiri. Kuna kitu nataka tuongee Debora.
Kitu gani hicho?
Hivi Debora, wewe umeridhika na hali yako? Yaani upo tu mtaani una kazi maalumu. Umeridhika nayo kabisa?
Lakini Dorine, sio kama mimi napenda kuishi haya maisha. Najitahidi sana kutafuta kazi. Na kama unavyojua kila kazi ninayopata mshahara wake unakuwa ni mdogo. Yaani mshahara wa mwezi mzima haukidhi mahitaji yangu hata robo. Na kama unavyojua mimi sina nyota kama wewe. Unajua wenzetu wengine ni wajukuu wa Mtume. Nyota yako inawaka kila mara. Lakini sisi wengine ndo kama hivyo.
Aya, unaweza ukaniambia kwamba siku zote unavyoishi hivyo ushaukata siku moja ukakaa chini ukafikiria, mimi Debora napenda biashara fulani, maybe ni siku ningepata hela ningefungua biashara yangu fulani. Ushakufikiria ni nishoto, ushakufikiria biashara kufanya?
Sijawahi kufikiria biashara yoyote shoga yangu. Kama nilivyokuambia, kazi ninazopata mshahara ni mdogo. Napata wapi wazo la kufikiria biashara ingali ya kuwa sipati hela ya kueleweka.
Haya sawa. Basi hivi, nenda kuanzia sasa hivi hapa unavyonyanyuka hapa na mguu wako. Nenda nyumbani kwako. Kafikirie ni biashara gani ambayo ukipata hela unaweza au ukapewa hela sasa hivi hapa unaweza ukafikiria ukaifanya ni nzuri na itakuwezesha katika mambo yako. Mimi mwisho wangu wa mwezi nikipata mshahara wangu ofisini nitakuazima. Utafungua biashara, utafanya biashara. Na ukishamaliza kufanya biashara zako huko, ukipata hela yangu utarudishia.
Unasema kweli rafiki yangu? Nakushukuru sana. Na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii sana ili nipate hela nikurudishie hela yako.
Sasa nenda kasahau. Maana mambo mengi, baby baby, kumbuka na biashara. Kila siku utakuja kuazima mpaka lini?
Siwezi kusahau, achana na masuala ya baby bwana, ngoja niwahi basi mara moja. Kinajifanya kina hela sana. Sikiende kikasaidia huko watoto yatima. Au ameniona mimi ndo ninaziki sana. Subiri, dawa yako ipo jikoni mbwa wewe. Nitakunyoosha. Basi poa, ngoja mimi niende.
Haya poa, karibu tena. Haya. Hello. Eh? Unamaanisha nini kusema kwamba nimeachishwa kazi? Kwani kimetokea nini? Hello? Hello? Eh? Anamaanisha nini kusema hivyo? Kwani nimefanya nini mimi? Mbona sijafanya kitu jamani? Lazima nikathibitishe kitu hapa. Asipende akaniambia hivyo. Baby, nini sasa?
Unanuka shombo mbaya sana, kama la mdudu aliyefariki na kuoza. Una shida gani Dori?
Mbona sina shida lakini. Baby, upo sawa?
Usinisogelee. Na kuanzia hivi sasa tunavyozungumza, naomba ufanye mambo yako. Usije kaniletea nuksi kabisa kwenye maisha yangu.
Baby, lakini mbona mimi nipo sawa? Na wala sinuki, kwani nipatwa na nini?
Usichokielewa ni kipi? Nimekuambia unanuka. Siwezi kuwa na mtu kama wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Na hata sitaki unitafute kwenye simu.
Baby.
Dori.
Shukuru sana mchungaji, maana sikuwahi kuamini kuwa kikulacho kinguoni mwako. Alijua sana kunitesa rafiki yangu yule.
Katika hii dunia yetu ya sasa, sio kila mtu ni wa kumwamini. Mara nyingi watu ambao tunawaamini na kuwapenda sana, hao ndio wanaotuumiza na wanatutia majonzi makubwa sana kiasi kwamba tunajutia kwa maamuzi ambayo tunayafanya. Hivyo Mithali 18 mstari wa 24 itakufundisha sana kuhusiana na marafiki ambao tunawachagua na marafiki wapi ambao tunatakiwa tuambatane nao. Rafiki pekee ni Yesu Kristo.
Ni kweli kabisa mchungaji, sitokuja kumwamini tena.
Usijali, usijilaumu kwa hayo yote ambayo umepitia. Mara nyingi hao marafiki ambao tunakuwa nao, hao ndio wanatuumiza na matatizo ambayo tunayapata ni kwa ajili ya kutujenga kiakili. Hivyo usijutie. Usijutie kwa ambacho kimekupata. Na ambaye amekufanyia rafiki yako, usije ukamlaumu, kwa sababu matatizo ambayo tunayapata sisi binadamu ni kwa ajili ya kutujenga kiakili. Kwa hiyo usijutie kwa chochote. Rafiki pekee wa kumwamini ni Yesu pekee. Huyo ndiye ambaye anaweza kuambatana na mtu yoyote yule. Hajali namna gani ulivyo, alikuja hapa duniani kwa ajili ya kukomboa wewe mwenyewe mmoja. Kwa hiyo hao marafiki wengine ambao tunawachagua, na kama ambaye rafiki yako uliyemchagua huyo uliyeniambia, ni miongoni mwa marafiki ambao wanakuja duniani, ambao wanaletwa kwako. Kwa hiyo hao marafiki ambao wanaletwa kwako ni kwa ajili ya kukuletea funzo. Hujui kitu gani Mungu ambacho amekusudia kwa ajili yako kupitia yule rafiki ambaye ulikuwa naye.
Ni kweli mchungaji, sitokuja kumwamini tena, maana alikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa ninamwamini siku zote. Nilikuwa nipo lazima yani kitu cha kwangu mimi ambacho nakipenda nimpe yeye, mimi nisifanikiwe yeye afanikiwe, lakini amekuja kunilipa haya.
Usijali binti, napenda kukaribisha kwenye mkutano mkubwa sana wa Injili ambao utafanyika wiki hii, wiki moja tu. Hii ni kwa ajili ya kubadilisha maisha yako na mtazamo wako, namna gani ya kuchagua marafiki walio bora na marafiki wasiofaa. Na tutajifunza mambo mengi sana kuhusu Mungu. Kwa hiyo usipange kukosa. Mkutano wenyewe utafanyika pale Tegeta. Sawa binti?
Sawa, nitajitahidi.
Sawa. Nikutakie kila la heri, utembee na amani ya Bwana.
Amina.
Vipi Doreen, unaendeleaje?
Vizuri tu.
Vipi kuhusu changamoto zako? Unaweza kuzitatua vipi?
Halo? Sawa sawa, nimekuelewa. Kweli bosi amenirudisha kazini? Sawa, nitafika asubuhi na mapema. Sawa, asante.
Nimekuja kukuomba msamaha Doreen. Kusema ukweli, nilishindwa kushirikisha akili yangu kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Nilijikuta tu naropoka bila kujua ninachokizungumza ni kitu gani. Lakini kusema ukweli, ulikuwa unanuka mpenzi wangu. Na najua sikustahili kukuambia maneno yale pale. Ila kaa ukijua, ndio maana niko hapa nimekuja kuomba msamaha.
Hii haiwezekani.
Debora, kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Amna, mimi sikuwa namaanisha hicho.
Labda nikwambie kitu kimoja Doreen. Sio kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako. Inabidi uwe makini sana kuchagua aina ya marafiki ya kuwa nao kwenye maisha yako. Ukiachilia baba na mama, rafiki wa kweli ni wewe mwenyewe. Chunga sana marafiki. Sijui unanielewa?
Debora, nilikuchukulia kama ndugu yangu na kukuthamini. Lakini kumbe ni mtu mmoja wapo ambapo ulikuwa unaniombea njaa na kutaka mimi nianguke.
Lakini Doreen, mbona sikuelewi?
Debora, yaani nafikia wakati mpaka unaniendea kwa waganga. Unaenda kuniroga ili mimi niaibike.
Nimekukosea nini wewe kikubwa labda? Au ndio unaendekeza wivu na hizo chuki zako binafsi, si ndio?
Lakini
Sikiliza Debora. Najua huna cha kunijibu kwa sasa. Sasa basi, kuanzia sasa hivi tunavyoongea, naomba ufanye kama hatujawahi kuonana, hatujawahi kujuana, yani shoti kama yani hatuna undugu wala ushoga. Sijui unanielewa? Unanielewa Debora? Debora, toka ndani kwangu. Debora, toka ndani kwangu.